Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa jioni hii ya leo, jioni ambayo Bwana ametupatia neema ya kuwa hai na kuisikia sauti yake. Jioni ya leo tuna kichwa cha somo kinachosema amani halisi. Nimesemaje? Ukisikia amani halisi ujue kuna amani isiyo. Ni sawa na mtu ambaye anakuambia nakunywa pombe ili niweze kupunguza mawazo au niondoe shida. Ukweli ni kwamba anapokunywa pombe kwa ajili ya kuondoa shida, baadaye ile pombe itakapokata shida ziko wapi? Kwa hiyo kilichoondoka ni pombe, lakini sio shida. Shida iko pale pale kabisa. Mtu anayevuta bangi pia akisema anavuta bangi ili apunguze mawazo, atavuta bangi, atajisikia vizuri, ataona mambo yako sawa sawa, lakini bangi ikiisha kichwani, matatizo yako. Kwa hiyo kilichopo inatakiwa atatue mgogoro kwa uhalisia wake, mzizi wa tatizo, sio kwa muda tu. Sasa amani halisi, anayeweza kutoa amani halisi ni Yesu Kristo peke yake. Mahala fulani katika Biblia Yesu akasema, amani ninawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msiwe na hofu, msiwe na shaka. Amani ambayo Yesu anaitoa hailingani na amani ya ulimwengu jinsi ilivyo. Ulimwengu una mfumo wake wa amani. Ulimwengu una mtazamo wake wa amani. Kuna mtu hapa ukimuuliza kitu gani kinakupa amani moyoni, anakuambia nikiwa na hela ya kutosha nina amani moyoni. Lakini kuna kitu hajui. Kuna watu wenye pesa nyingi sana kwenye account, lakini ni maskini wa fikra. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo umeielewa, imekupita. Amekuambiaje? Hajaelewa. Yaani unaweza kuwa na hela nyingi kwenye account, lakini kwenye mawazo wewe ni nani? Maskini. Kwenye Biblia kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Nabali, kama mmewahi kusikia habari zake. Nabali alikuwa ni tajiri wa kondoo. Zama hizo katika Israeli, kati ya utajiri mkubwa ni kondoo. Ukiwa na kondoo wewe ni tajiri. Na ambao wana manyoya mengi, ukimwacha aende porini mwaka mzima, siku ukimuona hawezi kuona kwa sababu yale manyoya ni mengi kiasi kwamba yanamfunika uso. Wale kondoo wana faida kubwa kwa sababu kwanza ni chakula, lakini pia wana malighafi yale manyoya yake. Sasa huyu Nabali alikuwa ni tajiri mkubwa sana, mwenye kondoo wa kutosha, lakini alikuwa maskini wa fikra. Baadaye alikuja kufa. Kilicho kinambeba sana Nabali ni kwa sababu alikuwa na mke mwenye akili. Kwa hiyo kuna saa wamama wanafunika matatizo yetu. Hata nyinyi ni mashahidi, wamama wakikomaa ujenge utajenga. Hapakaliki hapo ndani, hata kusumbua. Kidogo tutasikia nyumba ya kupanga, ndio maana hata siwezi kupanda mboga. Yaani hapo ujumbe umeshafika tayari. Nabali alibebwa na huyu mama. Sasa iko hivi, ukitaka upate amani halisi, epuka amani feki. Feki ipo na ndio nyingi ambao watu wanaitafuta. Vijana wetu wengi hao ambao mnawaona huko wanatumia madawa kulevya barabarani, chanzo chao cha kutumia madawa kulevya ni kwa sababu walikuwa wanatafuta amani. Katika kutafuta amani wakakumbana na amani feki. Wakati ninapoongea nao kama mshauri nasaha, ninapenda kila mteja ambaye namhudumia, hasa madawa kulevya, natamani kujua chanzo cha kutumia dawa, ili kwa kuaje mpaka akatumia madawa kulevya, maana yanawatesa wanapojaribu kutoka, ni kazi. Uzuri ni kwamba walioko Dodoma hapo Mirembe hapo kuna sehemu inaitwa Sober House, wanasaidiwa kulevya. Wengi wamesaidiwa sana, japokuwa bado tuna vita kubwa sana katika hili janga la madawa kulevya, kwa sababu unapojaribu kuwaachisha kuna wengine wanakuja kuwarudisha tena. Kwa hiyo ni kama kuvutana kuvutana kuvutana. Lakini wengi wakati nauliza hivi inakuwa kuwaje mpaka unafikia kiwango cha kutumia heroin, cocaine, bangi na nini? Idadi kubwa ninaweza nikasema labda asilimia hata 40 watumiaji ni watu ambao walikuwa wanatumia kwa sababu ya kutafuta amani ya moyo. Ana msongo wa mawazo, Wengine ni vijana, unasikia anatokea familia ambayo amedhulumiwa kila kitu, walikuwa ni matajiri, baba amekufa, mama amekufa, kwa sasa hivi wanapambana na maisha, wamenyang'anywa kila kitu, mambo hayaendi. Lakini asilimia nyingine ambayo inafuata hapo, ambayo ni kubwa pia, wanaingizwa kwenye madawa ya kulevya na marafiki. Anaambia bwana, usiwe na tabu, kuna mambo yataenda sawa tu. Anaanza kidogo, akidunga sindano ya kwanza, ya pili, amekuwa mzoefu. Wote wanahitaji kusaidiwa. Amani halisi inapatikana wapi? Kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la kwanza, tutaanzia hapo. Warumi sura ya 5 fungu la kwanza, na baadaye tutaenda fungu la 13. Warumi sura ya 5 fungu la kwanza.
Warumi sura ya 5 fungu la kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Haya, nataka nione kama wanafunzi wangu tuko sambamba. Tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo na haya, rudi, walikuwa wako mbali kidogo. Kuna watu wako hapa wanawaza nyanya kule nyumbani nini. Rudi, kaa mkao wa ibada. Yaani kama nyanya zile hujazitoa pale nyumbani, huwezi kuzitoa kwa akili. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa ibada, angalau usikose vyote, upate ibada. Haya, twende.
Basi kisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Hapo ndipo nataka hapo. Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nami ninawaulizeni mnaonisikiliza, wale ambao mnatazama hapa, wale ambao mnaangalia kwa njia ya YouTube, unaweza ka comment hapo ili wenzako waone kwamba umejibu vizuri. Ninawaulizeni, tunahesabiwa haki itokanayo na nini? Imani, sio matendo. Jamani, waulizeni, sio matendo. Wangapi wanasema matendo? Nyosha mkono. Sasa pastor, kwa kweli ili tuhesabiwe haki lazima tuwe na matendo mazuri. Hata mmoja ambao wanasema mchungaji, kwa kweli ili tuhesabiwe haki lazima itokane na imani katika Kristo Yesu. Aya, shusha. Wangapi wanasema katika hayo yote mawili mimi sielewi kinachoendelea, bora tu nisaidiwe. Nachanganyikiwa. Nyosha tu mkono, usione vibaya. Naona kuna watu wananyosha kwa staili hii ya hii. Nyosha tu moja kwa moja kabisa tujue kwamba mimi sielewi. Hivi ni matendo au ni imani au ni neema? Sielewi. Nyosha mkono. Karibia wote tunakubali kabisa ni kwa njia ya imani. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo ya, ni bayana ya mambo yasiyo. Sasa hapa utulize akili yako kabisa, usiwe na papara, na kama hutanielewa na kuruhusu useme pastor, mimi sijakuelewa. Tuko sawa sawa? Ili uweze kuwa na amani. Unajua kuna wakati ninasoma message za watu, unamwona mtu anakutumia message ana hatia ya dhambi na hana tumaini la wokovu kabisa. Sasa hebu ndugu yangu fungua kitabu cha Mathayo, Yohana. Alafu ndipo tuanze Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5, sura ya 5 samahani. Umeshapata eh? Haya, fungu la 22 mpaka lile fungu la 24. Hebu kabla hujaanza kusoma, wote mlioko kanisani hapa, najua una Biblia yako. Andika hilo fungu, utalisoma nyumbani. Sasa hivi tusikilize tunavyosomewa ili twende hatua kwa hatua tuelewe mafungu. Twende.
Yohana 5 fungu la 22 hadi 24. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote.
Rudia tena.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote.
Tena Baba hamhukumu mtu. Usiwe na haraka na hilo fungu. Naomba ustop hapo unitazame tueleweshane vizuri. Na waulizeni, Baba Mungu atamhukumu mtu yeyote? Mbona mnakuwa na wasiwasi kunijibu? Si tumesoma kwenye Biblia. Yesu anasema tena Baba hamhukumu mtu.
Na mimi nawaulizeni, huyo Mungu yetu Baba tunamuita Baba, kuna siku atahukumu mtu yeyote? Biblia imekataa. Najua wengine wote mlikuwa mnajua kwamba atahukumu, lakini Yesu anasema Baba wala hatahukumu mtu yeyote. Endelea sasa.
Bali amempa Mwana hukumu yote.
Atakaye hukumu watu wote ni nani? Mwana Yesu Kristo. Na unaposikia Yesu anatajwa kama mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kama tulivyozoea sisi, ni mwana wa Mungu kwa cheo. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Maana wengi wanachanganya, hivi anazaliwaje mpaka hakuna habari ya mwana hapo kama vile tunapozaliwa sisi. Ni mwana wa Mungu kwa cheo. Kwa hiyo anakuambia usije ukasubiria kwamba Mungu Baba atahukumu ulimwengu. La, popote unapoona anatajwa kwamba atahukumu ulimwengu, ni lugha ya kuonyesha kwamba yeye ndiye yote katika yote. Lakini anakuambia hivi, amempa mwana hukumu. Hii ndiyo inayotufanya sisi tuhubiri Injili hapa. Ndiyo inayotufanya tuwatangazie watu wote wampokee Yesu Kristo. Maana usipompokea Yesu Kristo imekula kwako, maana hukumu yote ameachiwa yeye. Mungu atusaidie sana. Wale mnaopenda kusoma msaafu, sikumbuki itakuwa ni katika aya ngapi, lakini ni Suratul Maryam, anapotajwa Isa bin Maryam, anasema ama kweli Isa ndiye alama ya kiyama. Kwa hiyo mwisho wa dunia, alama ya kwamba dunia imefika mwisho ni huyo tuliyemsoma. Kwa hiyo sasa wewe piga picha, Yesu amepewa ahukumu dunia yote, ndiye mhukumu, alafu wewe unabifu na Yesu. Hata wewe ni shahidi. Hakimu, unashtukia mtu ambaye ulimnyang'anya mashamba kule kijijini ndio hakimu wa kesi yako. Ndio huyo katokeza hapo. Msione kwa nini kila wakati nikihubiri wengine mmeshazoea ninavyoongea mara nyingi na kazania mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Na kazania siwezi kumaliza hubiri bila kukazia hicho kitu. Ni kwa sababu ninajua kuna mtu ambaye huenda una dini yako vizuri, unasali kanisani kwako, kila kitu iko sawa, lakini kama huna Yesu, hukumu kwako ni kitu cha hatari. Maana huyu unayemkataa ndiye bosi wa siku hiyo. Sasa endelea sasa ndugu yangu, ili tuone ile amani halisi inapatikana wapi.
Ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kwa hiyo ukajidai kwamba unapingana na Mungu Baba, unamkataa Yesu Kristo, anakuambia heshima ni ile ile, maana anayeongea ndani ya Yesu Kristo ni Baba. Haleluya. Nikuulize swali, akituma mwakilishi wa rais hapa, mkamkatalia maelekezo yake, mmemkatalia mwakilishi au mmemkatalia rais? Ndio maana yake hiyo. Endelea.
Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Endelea.
Amini, amini nawaambia,
Stop. Shh. Ukisikia Mwebrania anarudia neno amini mara ngapi? Ni sawa na sisi tukiapishana. Na rafiki yangu mmoja alikuwa ni mtaalamu wa kufundisha mbwa. Wakati niko Dar es Salaam alikuwa ananifundishia mbwa huyo bwana. Sasa ni mtu ambaye ukimbishia kitu ndipo anaongeza juhudi. Umeelewa hiyo aina ya watu eh? Ukimwambia huwezi, ndio anakuambia utaona. Utaona. Na kweli anafanya kazi vizuri. Sasa siku moja nikamwambia huyu mbwa wangu huyu huwezi kumfundisha aruke urefu wa geti pale. Akaniambia nitamfundisha anaruka. Nikamwambia hamna kitu, huwezi. Yule jamaa ili akuhakikishie kwamba yuko serious, anakuambia ngoja uone, nalamba kiatu. Atavua kiatu chake alafu anakilamba. Hiyo ndio ishara kwamba ameapa. Waebrania wanapoapishana, unaposoma Biblia lazima uisome kwa muktadha wa waandishi. Hapa anapoongea ni Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo uelewe mila zao kwenye kuongea. Ukisikia Marekani anakuambia this guy is so bad, ni tofauti na Mwingereza akisema this guy is so bad. Sentensi ni moja lakini iko tofauti kwa mataifa. Mwingereza anaposema this guy is so bad, huenda anamaanisha huyu mtu ni mbaya. Lakini Marekani anasema this guy is so bad, anamaanisha ni mzuri sana.
Yuko vizuri kwenye usomaji wa Biblia is so bad. So unaona inavyokwenda eh? Kwa hiyo unaposoma habari ya Mwebrania popote pale lazima umuelewe, ndipo utaelewa hayo mafungu. Mwebrania anaposema amin nakuambia ina maana tofauti. Anaposema amin amin nakuambia ina maana tofauti. Huo ni msisitizo dabo. Tukileta katika tamaduni ya kwetu ya hapa Afrika Mashariki, neno amin amin ni kana kwamba mtu anasema umeona ninachokifanya? Si unafanyaje? Siku hizi kwa sababu ameambiwa usiape kwa jina la Mungu, anasema haki ya nani? Sasa huyo nani ni nani? Ni nani huyo unayemwapiza hivi? Anaposema amin amin, Yesu anasema hivi, hiki ninachokwenda ukisema ukubali usifanye nini? Ndivyo ndivyo. Sasa ukishasikia amin amin, subiria sentensi inayofuata ni kubwa kweli kweli, imeze kama ilivyo. Twende sasa.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambieni,
yeye alisikiaye neno langu
yeye alisikiaye neno langu. Cha kwanza sikiliza neno la Kristo, ndio
na kumwamini yeye aliyenipeleka
akamwamini Baba ndiye amemtuma Yesu Kristo, ndio
yuna uzima wa milele,
huyu mtu ana uzima wa nini? Milele, ndio
wala haingii hukumuni,
haingii hukumuni tena huyu mtu.
bali amepita kutoka mautini
Atapita. Naongea na watu na binadamu. Atapita. Amepita kutoka wapi? Mautini.
kuingia uzimani.
Ameingia wapi huyu mtu? Na mimi nawauliza hapa, je, mnamwamini Mungu Baba? Mnasikiliza maneno ya Yesu na kuyakubali? Mmevuka mautini, mmeingia wapi? Kwa hiyo mtu akikuuliza umeokoka, unajibuje? Ndio. Unless kama hujamwamini Yesu Kristo. Hapo kataa. Lakini nakwambia tukikuangalia ukitembea hapa sasa hivi duniani, tunakuona kama mtu ambaye bado ana dhambi, tutakuona bado una changamoto ambazo unapambana nazo, tutakuona bado kuna urahibu unapambana nao, tutakuona bado uko vitani, lakini kule mbinguni jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa kuna mtu ananitazama sasa, lakini mchungaji, mbona bado kuna dhambi zinanihangaisha? Nisikilize, ni kweli kuna dhambi zinakuhangaisha, ni kweli kabisa. Ndani ya roho yako umezaliwa mara ya pili, lakini mwili wako umerithi kwa babu zako, ndio wanaokutesa. Umenielewa? Kama hujaelewa sema rudia. Asante. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni. Tunaposema tumezaliwa mara ya pili, je, ni mwili au ni roho? Ni roho. Kwa hiyo roho yako imezaliwa mara ya ngapi? Kwa ndani ya roho wewe ni mfuasi wa Kristo Yesu. Ndani ya roho wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Lakini ndani ya mwili wako una urithi wa babu zako. Bado wewe ni Mkuria tu. Tuko sawa sawa? Bado kuna zile hasira za Kikuria zinakuja. Bado kuna zile za Kimasai zinakuja. Ndio maana baada ya kumpokea Yesu Kristo unapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ili akufundishe tabia za mbinguni. Haleluya. Anaanza kufundisha na kwambia kule mbinguni hawana hasira kama hizi. Kule mbinguni hawalipizi kisasi. Roho Mtakatifu anakufundisha, lakini ni mpaka uwe mtoto wa ufalme ndipo upate Roho Mtakatifu akufundishe matendo mema. Kwa hiyo kati ya matendo mema na wokovu kipi kinatangulia? Ongea basi kwa sauti. Kati ya matendo mema na wokovu kipi kinatangulia? Kwa hiyo wokovu kwanza, matendo mema. Wakati wengine wanafikiri matendo mema ndio yananunua nini? Wokovu. Wamekosea kabisa. Hata wewe uliyeko hapo nikakuuliza, Mungu akaamua sasa hivi kutupeleka mbinguni kwa matendo yetu, unatoboa wewe? Hata wewe ni shahidi, unatoboa kweli? Huwezi, hufiki popote, wewe unajijua wewe mwenyewe. Hapa tulipokaa tu sasa hivi hapa, Mungu akaamua kuleta skrini ya mbinguni, ailete hapa. Awe na katochi kake anamulika kila mtu. Akikumulika tu Mungu hivi, malaika, Mungu akija hapa tutakufa wote. Malaika, mtume malaika, tena si mtume Gabrieli, atume yule mdogo mdogo. Atume hao wengine tu hawa wa kulinda nyanya zisioze mashambani, hawa kawaida kabisa hao. Amlete amulike. Akimulika hivi, matendo yako yote yanaenda kwenye skrini. Patatosha humu ndani?
Utasikia tu mtu anakuambia hivi, choo kiko upande gani hapa, wakati alishaonyeshwa kabisa eneo lilipo. Maana madudu yake yote amewekwa pale mbele. Kinachoanza ni wokovu. Lazima uokolewe kwanza. Unapookolewa ndipo ufundishwe matendo mema. Haleluya. Unaweza kuuliza mchungaji, je, ikiwa nimempokea Yesu lakini bado kuna dhambi zinanihangaisha, nifanyeje? Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Lakini kama mtu aki, unasikia sentensi hiyo, kama mtu aki, ndio yale mahesabu tunajifunza kwenye hisabati, probability. Mungu anajua kabisa una damu na nyama, ndio anasema ninachotaka usitende dhambi, lakini ikatokea umeteleza, ungama haraka sana. Na unapoungama rudi kwa mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu, atakufundisha kushinda hiyo dhambi. Hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake, hayupo. Ndugu, kwenda mbinguni ni kwa upendeleo. Ndio tunaanza na ile fungu letu la Warumi sura ya 5 fungu la kwanza, nasema basi mkiisha kuhesabiwa haki itokanayo na imani, na muwe na amani na Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri Mungu ni adui yako, Mungu anakuambia hapana, nimekuhesabia haki bure, nimefuta makosa yako bure bila kulipa chochote, wewe ni mtoto wangu, dhambi zako zote nimezifuta, likitabu lako nimeshalichoma moto, halikumbukwi tena. Kwa hiyo mimi na wewe sio maadui, ni marafiki. Unapoanza kuwa na amani na Mungu, ndipo kuna kitu kinafuata sasa. Warumi sura ya 15 fungu la 13. Warumi sura ya 15 fungu la 13.
Warumi 15 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, basi Mungu wa tumaini
Ndio. Mungu wa tumaini
na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini.
na wajaze ninyi furaha namna gani? Yote na amani katika kuamini. Stop hapo, katika kuamini. Kuna watu wana msongo wa mawazo kwa sababu wameshindwa kuamini kwamba wamesamehewa dhambi zao. Kwa sababu wanaowahubiri hapa mbele sio malaika, ni binadamu mwenzenu. Hata mimi ilikuwa inanikumba hiyo hali. Unakuwa na hatia ya dhambi, unakwenda kutubu mbele za Mungu na unanyanyuka kwenye magoti, lakini huamini kama umesamehewa. Na usipoangalia utajikuta dhambi moja umetubia mara mbili. Unarudi tena, Mungu naomba unisamehe, nisamehe Baba. Unataja jina la dhambi. Mungu naye kule anaanza kuangalia hii dhambi ni ipi? Ni mpya au ni ipi? Unajikuta yale maswali ya Mungu na kuingia rohoni, unaanza kujieleza, siku ile nilifanya hivi na hivi. Yaani hata malaika naye anashangaa, maana baba yako hakumbuki ila wewe unakumbuka. Fuata ili fungu vizuri, anasema basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Kwa hiyo mtu ambaye haamini ya kwamba kafara ya Kristo Yesu imemfutia madhambi yake yote hawezi kuwa na amani. Na kama huamini ya kwamba umesamehewa dhambi zako, huwezi kuwa na amani. Utakuwa ni mtu wa msongo wa mawazo, kila wakati unawaza, kila wakati unawaza. Sauti ya Mungu inasemaje juu ya msamaha wa dhambi? Mtoto wa Mungu, sikiliza hii. Biblia inasema hivi, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Unajua shida, tunamuona Mungu kama baba yetu wa hapa duniani jinsi anavyofanyaga. Si unakumbuka ukikosea baba anakukanya, unakosea anakukanya, na ukienda akikukuta anakuambia si nilikwambia. Watoto wa siku hizi hamsikii, lakini Mungu hayuko hivyo. Akisamehe amesamehe. Haleluya. Hii neema ikatumiwa vibaya na watu wengine, wakasema basi kwa sababu hiyo amri za Mungu hazina kazi katika Agano Jipya. Ni kosa, sio kweli. Sio kweli. Amri za Mungu zina kazi wakati wote. Haleluya. Popote walipoziondoa walipata majanga. Popote. Mnamuona mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump anachong'ang'ania sasa hivi katika mojawapo ya kauli mbiu zake. Anasema tumeondoa ibada mashuleni, tumeona matokeo yake ni ushoga na usagaji na mambo ya mauaji. Anasema lazima turudishe ibada mashuleni. Ndio mojawapo ya sera yake hiyo. Sera yake nyingine ambayo kabla hajaingia wakati anagombea awamu iliyopita akakosa, moja ya sera yake ilikuwa ni kurejesha amri 10 katika mashule. Marekani walikuwa na amri 10 kwenye mashule. Walikuwa wanaweka hapo. Sasa shida iko hapa tunapogombania sisi Wakristo katika madhehebu yetu. Hapa utulie pia naposikilize vizuri. Kuna watu ambao wanaamini kwamba amri 10 kwenye Agano Jipya hazina kazi. Na hata kuna klipu niliona inasambaa, mchungaji mmoja, sijui kama walimnukuu vizuri au walikosea, mimi sijui. Lakini kile ambacho kinasema pale ni kwamba amri 10 zitakuua, amri 10 hazifai. Ameeleza mambo mengi sana.
Amri 10 za Mungu zinafaa. Amri 10 za Mungu ni halali. Amri 10 za Mungu ni za milele. Ila usipozitumia kwenye nafasi yake sahihi zitakuua. Tunaelewana? Kama hujanielewa sema rudia. Asante sana. Dokta amekuambia dawa hii ni 1 mara 2. Wewe ukatazama vidonge saizi yake. Si unajua kuna vidonge vidogo? Yaani haka tu 1 mara 2. Mimi napiga 6 kabisa. Utaondoka. Amri za Mungu zina kazi zake. Usipoziingiza kwenye kazi yake, ukazipa kazi sio ya kwake, zitakuua. Lakini ukizipa kazi yake, utaishi. Haleluya. Unasema kazi yake ni nini? Amri 10 za Mungu kazi yake ni kukuonyesha madhaifu yako, sio kukusafisha dhambi, sio kukupa wokovu. Wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo. Ila zenyewe kila ukiziangalia zitakwambia umechemsha hapa, umechemsha hapa. Na unapoona ile madhaifu yako, inatakiwa uende kwa Kristo Yesu ukaoshwe dhambi zako. Haleluya. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Unapohitaji kuangalia uchafu kwenye uso wako, unatumia maji au kioo? Unapohitaji kusafisha uchafu wako, unatumia maji au kioo? Amri za Mungu ni kioo, sio maji. Kazi yake ni kukuonyesha uchafu. Ila ukasaga kile kioo ukakinywa, unafanya nini jamani? Unaondoka. Sasa utasema mchungaji, kwa hiyo kunywa kioo unapofanisha na amri za Mungu, unawezaje kuzisaga amri za Mungu unywe? Ni pale utakapoamini ya kwamba unaokolewa kwa matendo mema, kwa kuzishika. Ukiamini kwamba unaokolewa kwa kuzishika amri 10, utakufa kabla ya wakati, kwa sababu utajikuta hushiki hata hii. Maana kwa mujibu wa amri za Mungu ni kwamba aliyeshika 9 akakosa anaandikiwa. Kwa hiyo hukuzini, lakini umeiba, umeandikiwa ngapi? 0. Sasa tunafanyaje hapa? Tunaziacha amri za Mungu kama zilivyo, ziniambie makosa yangu, alafu niende kwa Yesu Kristo anioshe dhambi zangu. Nikioshwa dhambi zangu kwa damu ya Yesu Kristo, nina tena zawadi ya Roho Mtakatifu anayenifundisha kuishi sawasawa na Mungu anavyopenda. Wayahudi wakadhani kwamba Yesu amekuja kuondoa amri zake, lakini akawaambia maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 17. Anawaambia, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kufanya nini? Kutimiliza. Mungu ametupatia kanuni zake takatifu kwa vile anawapenda wanadamu ili kutukinga dhidi ya matokeo ya uasi. Anatufunulia kanuni za haki. Hii sentence nitaka niisome mbele ya masikio yenu. Iko hivi. Unaona kwa mfano hapa hiki kibweta chetu jinsi kilivyo, hii pulpit yetu jinsi ilivyo. Mpaka hapa wamekitengeneza, ina maana wananiambia usiruke zaidi ya hapa. Nikiruka zaidi ya hapa ni kwa madhara yangu mimi mwenyewe. Amri za Mungu sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu. Amri za Mungu sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida. Nikiziangalia zile amri zote kuanzia kwanza mpaka ya mwisho, zote ni faida yetu. Sijaona mimi faida ya kwake hata moja. Mfano, amri ya kwanza inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila. Unapoenda kuabudu miungu mingine, anayeingia hasara ni Mungu au ni wewe? Ni wewe, kwa sababu ile miungu mingine itakumeza.
Yaani shetani hata kama akukumbatia akupige busu, lengo lake ni ili ya kunyonya hapa kwenye shingo ufe. Tumeshaelewana hapo? Kwa Mungu anaposema usiabudu miungu mingine, faida ni ya nani hapo? Usijifanyie sanamu ya kuchonga, hiyo ni amri ya pili, sawa sawa? Au ni ya tatu? Ya pili. Unapochonga vinyago umekaribisha miungu mingine hapo. Labda uliyeko hapa uweze kuipata hii kwa haraka haraka. Kuna vitu vinavutia miungu au majini au mapepo katika maisha ya mtu. Mojawapo ni vifaa vinavyohusika na ibada zao. Sanamu, hirizi, chupa, vitu vya kafara, vitambaa, pete, vitu kama hivyo vyote vinahusika kwenye hili group. Kwa hiyo kama viko katika maisha ya mtu vinavuta. Ndio maana Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini? Maana ukichonga ile sanamu umewatoa kule walipo, umewaleta kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ni kwa faida yako. Amri zote za Mungu ukiziangalia zina faida kwetu sisi. Niambie amri moja ambayo nasema hii mchungaji nikitazama mbona kama haina faida kwetu? Nitajie moja. Moja tu ambayo nasema katika hizi 10 naona hii moja kama haina faida kwetu. Iko wapi? Hakuna. Kupumzika siku ya Sabato ni kwa faida ya kwetu sisi wenyewe. Usitamani mali ya jirani yako, unaepushiwa kuua. Maana hiyo tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Dhambi. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Unasaidiwa kanuni ya asili inayosema unachomfanyia mwenzako kitafanya nini? Kitakurudia. Kwa hiyo kila kitu ni kwa ajili yetu. Yesu akasema sikuja kutangua, ziko pale pale. Ila tu ni kwamba kwa nguvu za kibinadamu, kwa uwezo wetu hatuwezi, ila kwa nguvu za Mungu akiwa ndani yetu tunaweza. Na tunapata wokovu kwanza, ndipo tuwezeshwe matendo mema. Mungu atusaidie sana. Wakati sheria ilipotangazwa pale Sinai, Mungu aliwafunulia wanadamu wajue utakatifu wa tabia ya Mungu, ili kwa upatanishi, kwa ubambanishi watambue hali yao mbaya ya dhambi. Watu wengi hata makanisani, labda huku kwenu nyewe mmepona, kuna katabia ka kuona kuna watu ambao wana dhambi sana alafu wengine wana kidogo. Yaani hata mwingine akimtazama mwenzake anasema na za kwangu, lakini yule amezidi. Dhambi zote ni sawa kabisa, zote ziko sawa, zote zinaleta mauti. Mafarisayo walikuwa na tabia kujiona wao ni bora kuliko watu wengine, walikuwa na tabia kuona wao ni watu wa haki siku zote. Yesu akaja kuambia hata nyie hamko sawa sawa. Badala ya kutoa amri, Yesu akaanza kuzidadavua, akakazia. Mmoja hapo anasema watu wa kale wamesema usiue, na mtu anayeua imempasa baraza, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira yake ni anayemfyolea ndugu yake, huyo imempasa baraza. Yaani ukimwonea hasira mtu kule mbinguni umeandikwa wewe ni muuaji. Kwa sababu ukashangaa siku moja Mungu naongea katika lugha ya kibinadamu jamani. Amesimama pale yule mhukumu wa haki Yesu Kristo anaanza kusema sasa ninaanza kusoma majina ya wauaji. Ukisikia majina anasoma sasa hapo simo, hapo simo kabisa. Alafu unashangaa jina lako. Kuna ka comedy kalitengenezwa hapa. Unajua tuko kanisani mtajiona watu watajifanya watakatifu hawaangaliagi, lakini kaklipu haka huenda hata kwenye simu yako kapo. Kanaonyesha jinsi watu wanavyoulizwa dhambi zao moja moja. Mtu anaenda pale mbele papo anambia wewe si ndio fulani eh? Niambie ule wimbo ulivyoutunga ulikuwa unamaanisha nini? Na wimbo wenyewe hata nyewe mmeshaujua unaotajwa hapa. Akazana maelezo sio nini, hakuna. Ule wimbo ulioutunga haufai, ingia motoni. Mnajua ile meme hiyo kichekesho ni kichekesho lakini kina message ndani yake. Unajua kimeshahubiri kwamba ule muziki maana hatimaye moto. Sasa kama tunatajwa majina pale mnasema kwenye wauaji hapo mimi niwepo kweli mimi? Hakuna. Umekaa umetulia na shangaa jina lako linatajwa fulani bini fulani. Alafu sasa uwe ni Mtanzania. Wabongo ni wabishi. Atambishia hadi Mungu. Hadi Mungu unamaanisha ni mimi au ni mtu mwingine?
Wewe hapo wewe. Lini niliua? Ndipo anapewa listi, anaambiwa siku ulipomwonea hasira ndugu yako huyo ulimuua. Kuna klipu yangu ilisambaa miaka ya nyuma sana ya kwamba ikatokea Mungu, yule Mungu halisi, sio Yehova Wanyonyi, huyu Mungu halisi akaja duniani akatangaza, kuanzia sasa ndoa zote nimezifuta, tunaanza upya. Na unajua kwa mujibu wa Biblia anayeweza kufuta ndoa ni mmoja, ni Mungu. Hii nyingine zote zina kalupo la kusameheana. Alafu msikie Mungu ametangaza, anasema kuanzia sasa ndoa zote zimefutwa, tunaanza upya. Swali la msingi, utamchumbia yule yule ambaye ulikuwa naye kwenye ndoa ya kwanza? Wewe unasema ndio. Mungu akubariki kama ndio. Lakini hiyo klipu ilivyotumwa kwa watu ikawekwa kwenye ma Instagram, ma Facebook, kama kawaida yangu nilivyoinasa mahali, aliirusha ndugu mmoja anaitwa Malisa, nikakimbilia kwenye comment. Mmoja anasema nitatoa sadaka na kumwambia Baba, umesikia maombi yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, kuna watu hapa kwenye listi ya wauaji wameua wake zao, wameua waume zao, wameua watoto wao. Hujasikia mama anasema huyu mtoto huyu nilitoa tu madhara tumboni. Unajua maana yake ni nini? Heri angefanya nini? Njoo kwenye uzinzi. Unashangaa wewe ulijitunza kabisa, na huenda ukafa katika staili ambayo hata hukuwahi kujua mume au mke. Siku ya ufufuo katika listi ya wazinzi unashangaa Mungu anataja. Naanza kusoma sasa washirati na wazinzi, majina yanatajwa, unashangaa na wewe Mungu unachanganya mafaili, mimi mpaka nakufa sijui vitu kabisa. Nakwambia andiko, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Nilihubiri hii mahali nikawauliza washiriki katika hii sentence, nani anayepona? Kuna ndume moja ikaropoka nyuma ya benchi mwisho akasema, mchungaji, ipite hiyo, ipite hiyo point. Yaani maana yake usikazie. Pita pita haraka hiyo point hiyo. Wayahudi walijidai kwamba wao wana haki. Yesu akawachambulia sheria, akaambia mnafikiri Mungu anataka tu matendo ya nje? Nyie Wayahudi, Mafarisayo, watu wakiwaangalia sio wazinzi, sio washirati, sio waongo, mko vizuri kabisa, lakini mna matamanio yako ndani kwa ndani. Na kuna mtu mtamuona kanisani ni mtakatifu kabisa, hana shida yoyote, lakini mnamuona kwamba sio mzinifu, ni kwa sababu hana hela. Siku akipata mtaelewa. Kuna mwingine hela anazo, lakini ni mtakatifu kwa matendo ya nje, sio mzinifu. Mgogoro ni kwamba hajui, hana nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo ukimtazama hivi unafikiri kwamba ana haki. Hana haki huyo, ni mdhambi tu. Mwisho tunamhitaji Yesu Kristo. Haleluya. Sikia maneno haya. Marabi wa Kiyahudi walijihesabia haki yao kuwa ndiyo passport yao ya kuingia mbinguni. Ila Yesu alitangaza kuwa haki hiyo haifai kitu, ni batili. Matendo yao ya kaida za kidini, yani taratibu za dini yao, na wewe una dini yako na taratibu zako, na maarifa yao ya kinadharia ya ile kweli yaliunda haki ya kifarisayo ya nje. Marabi walijihesabia haki kupitia juhudi zao za kujifunza sheria, ila matendo yao yamepoteza haki katika dini yao. Wakati ambapo walikuwa makini kwenye utimilizaji wa kaida zao za kidini, maisha yao yalikuwa ya kifisadi na kiovu. Mwenye haki ya aina yao kamwe hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kuna watu ukiwatazama kwa nje ni watakatifu. Mimi kwa kuwa nishafanyia usanii mwingi, nimeona mengi. Mimi mtu hanitishii na kubeba Biblia za kutosha, wala hawezi kunitishia. Kuna watu wanachukua Biblia lakini ni wezi. Niliwaambia Wanaoongoza kwa kukopa bila kurudisha, asilimia kubwa ni wanaosali makanisani. Sio hao ambao wanakunywa pombe huko wanatembea barabarani hata kanisani hawaji. Hawa hapa ndani wamemfanya Mungu kuwa babu yao. Washazoea na wamezoeana na haogopi kabisa. Anakuja kukopa na ombi. Mtu wa Mungu, nina jambo. Kabla ya kuambia tuombe kabisa. Wasema, kuna jambo gani hapa? Na kama ni mjuzi wa maandiko kabisa, anaanza na andiko la kulainisha moyo. Akuwa anakuambia tusome kabisa Biblia hapa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Yuko serious kabisa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa, ndivyo watu watakavyowapa nafsini mwenu. Anakuambia haya ndiyo maneno ya Mungu kwako, mtu wa Mungu. Nina shida ya 300,000, nitakurudishia. Mpe. Utakapompa hizo chenga atakazopiga sasa. Kila siku ana sababu mpya. Kila siku ana sababu mpya. Kila siku ana mipango ambayo haikamiliki. Someni vizuri huyo nabii. Ikifika mwisho wa mwaka ni kama kawaida ile ya nadhiri. Ikifika mwisho wa mwaka mtu hajalipa deni, ni either umsamehe au kanisa limsaidie kulipa. Na kuna wengine wanasubiria sema mkiwa na hiyo kawaida atasubiria aseme ngoja nisubiri mwisho wa mwaka ili nisamehe kabisa. Umebeba laana. Mtu anapokusamehe deni lake usifikiri kwamba eti ni kitu rahisi. Huyo mtu umebeba laana, hujui. Cha msingi yamalizeni vizuri. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Udanganyifu mkuu akilini mwa watu mnamo zama za Kristo ni kwamba ujuzi wa maandiko ulitosha kumpatia mtu haki. Hata leo kuna mtu anajua kwamba yeye ni mtakatifu kwa sababu anajua kusoma lesoni sana. Ni mzuri kwenye lesoni kabisa, anajua kuchambua lesoni. Kwa hiyo anajiona yeye ni mwenye nini? Mtakatifu kabisa. Tena akiona mtu ambaye hajui kuchambua anamtazama hivi anasema, ndugu yangu, hata kuchangia somo la Jumatano huwezi. Sasa utaingia mbingu ya wapi? Yaani kama vile ukichangia wewe unaenda wapi? Hamna chochote. Mimi ni mkurugenzi wa shule ya Sabato. Kwa hiyo ninasema tu kwa walimu wale wa vikosi, wasimamizi wa vikosi, tafuta namna ya kuwafanya wana kikosi wako waongee, wachangie, usiwalazimishe. Mtu anabana, huna cha kuongea kabisa, huna. Asema sina hata kidogo. Sasa hana afanyeje? Walimbana bibi mmoja kule Upareni kwetu kule, mmeshasikia hiki kisa hiki. Bibi lesoni imeisha, hajasema chochote. Mwalimu akakazana, bibi, yani hata huna cha kusema. Bibi akasema mimi sina. Basi hata swali huulize, asema sina swali. Basi tunakuuliza. Sema haya, niulize. Bibi, tuambie hivi kilichofanya Yesu afe ni nini? Bibi akasema oi, hata mimi nashangaa. Sijui. Unajua Kiswahili sio kitamu kama ukiongea kwa jinsi alivyoongea kwa Kipare, yani ndio inaleta uzito. Alisema oi, hata mimi nramaka. Yani hata mimi nashangaa, sema cha mkoma nini? Yani kilichomuua ni nini? Hebu na nyie niambieni. Kariri maandiko yako, kariri mafungu yako, soma lesoni, lakini kama huna Yesu, we ni Farisayo tu. Ngoja niwachokoze kidogo, alafu huenda tutafika mwishoni mwishoni tufunge. Una habari Sabato haipeleki mtu mbinguni? Una habari hiyo? Au ulikuwa hujui? Nimenyamaza ili ingia akilini. Mimi ni msabato wa kuzaliwa. Kwa usije ukasema ametoka wapi, nimezaliwa. Mamangu mwinjilisti wa vitabu. Na kuulizeni, una habari Sabato haipeleki mbinguni? Ulikuwa hujui? Okay. Kama Sabato ingepeleka watu mbinguni, Wayahudi wote wanafanya nini? Wanashika Sabato kuliko wewe.
Mpaka sasa hivi nenda tu Israeli, ifike Ijumaa uone jinsi biashara zimefungwa, kila kitu kimetulia, ni siku ya Sabato, lakini bado hawaendi mbinguni kwa sababu hiyo. Siku watakapomgeukia Yesu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Ili Sabato iwe ni kiungo kitamu, chukua Sabato, changanya na Yesu Kristo. Haleluya. Ukiwa na Sabato bila Yesu umekuwa Myahudi. Ukiwa na Sabato na Yesu umekuwa Mkristo. Haleluya. Hata tabia yako itabadilika. Tutakuona sio mtu wa kukata wenzako mapanga kabisa. Tutakuona we ni mtu wa neema. Unapomwona mdhambi sio kumhukumu, ni kumsaidia. Maana Yesu aliye ndani yako anakuambia hata wewe ulikuwa kama yeye. Mungu atusaidie sana. Wayahudi walijenga roho ya upinzani na kisasi dhidi ya maadui zao. Hata sisi kuna saa unaweza ukachukia mtu ambaye mnatofautiana dhehebu au imani mpaka unapitiliza. Hiyo chuki sio sahihi. Chuki ambayo tumeruhusiwa ni moja tu, ni kuchukia pale ambapo uovu unatawala dhidi ya wema. Chukia ukisikia serikali ina entertain ushoga na usagaji, chukia hapo, kasirika kabisa. Chukia unaposikia serikali ina entertain uzinzi na uasherati, hapo chukia. Una haki ya kuwa na hasira, lakini sio hasira hizi zingine. Zingine zote haziruhusiwi hata kidogo. Hii sentensi kama tatu nitamani kila mmoja aondoke nayo katika akili yake. Kaa vizuri uisikilize. Mungu humwaga baraka zake kwa wote. Jamani, kwa wangapi? Mungu yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Anatutia moyo kuwa na tabia yake. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Hizo ndizo kanuni za sheria, nazo ni chemchemi ya uhai. Ukiona mtu ambaye amekufanyia mabaya, cha ili unaposikia hasira imepanda pap, maana wewe ni binadamu, itakuja tu, muombe, sema Baba mbariki, mbariki. Mmoja niambia, Pastor, mimi ili somo lako silielewi kabisa. Yaani mtu amenidhulumu milioni 10. Naambia ile ukimuona tu pap, ile hasira inakuja, sema Baba alinidhulumu milioni 10. Naomba umpe maisha marefu ili aone utakavyorudishia zile milioni 10 na ziada, ili ajifunze. Asife baba, aone baraka zako. Usimuombee laana. Adui yako muombee aishi maisha marefu, aone baraka za Bwana katika maisha yako. Na mimi ninaamini katika hili, kama kuna ulipizaji wa kisasi mtamu ni maendeleo. Waliosema hutoboi waone unafanya nini. Hiyo ndio kisasi chenye maana hicho. Wewe wanapokusema wewe ufiki popote, acha kunyong'onyea chini, unaanza kulalamika, mimi wamenisema sitafanikiwa, mimi sitasoma. Yaani ile wanaposema wewe hata usome kiasi gani hutafanikiwa, acha kunyong'onyea. Sema hii hasira nitasoma ili ajue nafanikiwa, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya Mungu aliye hai. Unapohudumia watu, wahudumie kutoka moyoni. Kuhudumia watu kunaleta amani. Unapojisikia una msongo wa mawazo, huna furaha, nenda kahudumia watu bure, utasikia amani inatiririka. Amani halisi ni kutambua ya kwamba dhambi zako zote zimesamehewa. Haleluya. Amani halisi ni kutambua kwamba hushindi dhambi kwa nguvu zako, ila ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu maishani. Amani halisi ni kutambua ya kwamba hata kesho yako ipo katika mikono ya Mungu aliye hai. Unawaza habari ya ada ya mtoto wako, unawaza habari ya chakula, unawaza habari ya ugonjwa wako, kesho yako yote ipo kwenye mikono yake, ameichora katika kiganja. Hakuna kitu kinachotokea kwa bahati. Anakupenda, anakujali. Kama ungelikuwa sio wa thamani katika uso wake, usingelizaliwa. Kitendo cha wewe kuzaliwa ina maana kwamba wewe tayari ana makusudi na maisha yako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote una mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza.
Usafi na unyofu wa nia ndiyo masharti ya upokeaji nuru kutoka kwa Mungu. Yeye anayetamani kujua kweli sharti akubali yote ambayo Mungu anayafunua. Wote ambao wamechagua huduma ya Mungu wanatakiwa kutumaini ulinzi wake. Naomba msimame ninapoisoma hii. Tunaishi wakati ambao kuna changamoto nyingi. Tunaishi wakati ambapo hata watoto wetu wanapoenda katika shule za boarding, wanapoenda katika shule za day, wanapopanda yale mabasi, wanapoenda mashuleni, hatuna imani sana na mazingira waliopo. Tulikuwa tunakazana kwamba wazazi watunzeni watoto, watunzeni watoto wenu, lakini ninyi ni mashahidi, hivi karibuni tumeshuhudia wazazi hao hao, baba amemlawiti mtoto, amembaka mtoto. Yaani ambaye tulifikiri angekuwa mlinzi, yeye ndiye amekuwa mharibifu. Ndipo unaanza kuelewa ile kauli ya kwamba kwa maisha tunayoishi sasa, hata yule ambaye ulitamani kwamba angekusaidia, yule ambaye angekuwa mlinzi wako, anakuwa adui yako. Mlinzi halisi ni Mungu wa mbinguni. Watoto wetu tuwakabidhi kwa Mungu wa mbinguni. Haleluya. Maisha yetu tuyakabidhi kwa Mungu wa mbinguni. Yeye ndiye mlinzi halisi. Kwa kusema maneno haya ndipo nataka niongee na wewe ambaye unaishi maisha ya hatari. Pale mazingira uliopo hujui mazingira yakoje. Unaishi mazingira ambayo unaamini umezungukwa na watu labda wachawi au wezi, vibaka, maisha ya kazini hayana amani, una hofu. Kuna wakati ukiamka unakuta kuna irizi ziko hapo nje, unakuta kuna vitu vya ajabu. Wewe ndiwe ambaye nataka usikie hii sentence nayo kwenda kuisoma sasa. Wote ambao wamechagua huduma ya Mungu wanatakiwa kutumaini ulinzi wake. Tumaini ulinzi wa Mungu. Kristo alielekeza kwa ndege wa angani, kwa maua ya kondeni, na kuwaambia wasikilizaji watafakari kusudi la uumbaji wa Mungu. Ninyi je, si bora kupita hao? Mungu anatunza viumbe wake kwa uangalifu mkuu, akiweka kipaumbele kwa viumbe vyenye utukufu katika uumbaji wao. Mungu humtunza shomoro au ndege yule mdogo, maua ya kondeni, majani yaifunikayo dunia, na hupewa ulinzi na Baba yetu wa mbinguni. Muumba mbunifu mkuu anayajali maua ya yungiyungi na kiasi kwamba anafanya yawe ya kupendeza kuliko utukufu wa Suleimani. Je, atamjali mwanadamu kiasi gani ambaye ni sura na utukufu wa Mungu? Anatamani kuona watoto wake wanaakisi tabia inayofanana na tabia yake. Kama mwanga wa jua unavyowapatia maua rangi mbalimbali, vivyo hivyo Mungu huipatia roho uzuri wa tabia yake. Tunalindwa. Usiku ukilala, inawezekana unitazama tayari una barua ya kufukuzwa kazi. Barua kama alivyofanya Hezekia, elekeze juu mbinguni, mwambie Bwana, isome hii barua, Bwana atakupigania. Haleluya. Tunakwenda kwenye maombi sasa, lakini jioni ya leo nitaitisha wito maalum. Wito maalum kwa mtu yeyote ambaye anasema, mchungaji, kuna jambo liko mbele yangu. Mimi naongea na wewe sitaki kulijua, ila unasema kuna jambo liko mbele yangu linanikosesha amani, natamani Mungu aingilie kati. Ni jambo gani? Mimi sijui, lakini linakosesha amani. Umekosa amani kwa ajili ya jambo hilo, tembea uje hapa mbele. Tembea tu uje hapa mbele tufanye maombi ya pamoja. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi, na Hapa na wale mnafuatilia kwa njia ya mtandao, wote tunaungana kuwa kitu kimoja sasa. Wote tunaungana kuwa kitu kimoja. Kile ambacho unaona kukosesha amani, Bwana anakwenda kukutendea sasa. Amani anaweza kuileta yeye, wewe huwezi, ila yeye anaweza. Fumba macho yako kwa dakika chache. Taja lile jambo ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie. Na wale mnaofuatilia kwa njia ya YouTube pale ulipo, kwa mazingira uliopo, lile jambo ambalo unaona kwamba linakukosesha amani, litaje ndani ya moyo wako kimya kimya. Na mwisho tutaingia kwenye maombi ya pamoja. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lililo nitafuta, lililo nitafuta, ingawa sikumpenda. Baba yetu Mungu mkuu, amani halisi inapatikana kwako. Kujua ya kwamba tumehesabiwa haki bure, kujua ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu tunapewa nguvu ya kutii, kujua ya kwamba tunalindwa, tunalindwa Baba. Tulikuwa hatujui, kumbe unatulinda na kutupenda kiasi hiki. Tumehofu wakati wa usiku hata kulala, tukadhani ya kwamba kuna jambo fulani baya, tukakosa usingizi, tukafikiri kwamba kwa kukaa macho kwetu tunaweza kuzuia hatari ya nguvu za giza. Kumbe la, malaika walikuwepo wanatulinda. Tunakutukuza e Mungu wetu. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya watoto wadogo. Wakati huku kuna changamoto nyingi mashuleni, katika vyuo, vijana wakubwa, maeneo mbalimbali, wanapotunzwa nyumbani kuna changamoto nyingi. Mfalme wa amani, ninakusihi kila mtoto yeyote ambaye mzazi wake au ndugu yake anamwakilisha hapa moja kwa moja au kwa njia ya television, mkono wako wa neema ukamlinde yule mtoto. Walinde watoto wote duniani, amani yako ikapate kutawala. Lakini angalia kundi hili ambalo limekuja mbele, wana kila moja na mzigo wake. Kuna jambo liko mbele limemkosesha mtoto wako amani. Mshushie amani yako, sawazisha neema yako ikapate kuondoa ile changamoto. Mimi ninakutukuza wewe kwa kuwa wewe ndio utendaye yote haya kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa popote walipo, ambao wanasikiliza somo hili, ambao wanasikiliza ombi hili, yupo kitandani, yuko kazini, yuko popote, yuko hapa, Mkono wa uponyaji ukapate kumgusa mtu yule, akapokee kufunguliwa kwake. Aliyeko hapa na anayesikiliza, pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na baada ya hapa, wanapojisikia amani na uponyaji, wakakuinue wewe Mungu wetu uliye mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.